BAKWATA idara ya ustawi wa jamii. Juzi nilikutana na wewe pale nikakwambia nataka kuja ofisini kwako. Lile nilokuwa nataka kuja nalo ndo hili niko nalo hapa. Nashughulika sana na masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini hapa naomba niende moja kwa moja kwenye kesi ambayo nakuletea mbele yako. Nina mwanamama anaitwa Jessica Melia, anakaa Lomanyata, kijiji cha Olama, wilaya ya Arusha DC. Mwanamama huyu alilawitiwa na kubakwa na akakatwa mkono, hana kiungo kabisa. Hana kiungo kabisa, mkono hana. Nimefuatilia ile kutokea kituo cha Ngaramtoni, wakaniambia faili wameshanileta Central. Lakini tukio hili lilitokea mwezi wa 3 na huu ni mwezi wa 7. Mheshimiwa, mpaka leo mama hajapelekwa mahakamani na hakuna kinachoendelea. Juzi mwezi uliopita nilikutana na mwanasheria nikamuuliza, je, kuna kesi hii na hii imefika katika meza yako? Akaniambia ile faili la huyu mama nimeliandikia, nenda kaulize mahakamani, mimi sijui kinachoendelea huko. Huyu mwanamama alikuwa na wenzake ambao wanafanya vibarua huko juu wa kwenye viazi, akatokea wakamfanyia hilo tukio na wakamkata mkono, lakini sio watu kusema wakutafutwa, ni watu ambao wanafanya nao vibarua. Hana kiungo hivi ninavyoongea na yuko hapo juu. Nimemtengenezea mpaka mazingira kwa sababu hana uwezo kufika mahakamani, lakini tumejitahidi kutengeneza mazingira aweze kufika mahakamani. Ataenda kuchukuliwa na kupelekwa mahakamani na kurudishwa kila atakapohitajika mahakamani. Hiyo gharama ni ya kwetu sisi. Lakini je, sasa ndo hivyo, hajaitwa mahakamani mpaka leo. Ni upelelezi gani? Mwezi huu ni wa 7, tangu mwezi wa 3. Picha hii hapa, hana kiungo. Niliongea na mkuu wa wilaya akaniambia hajui hilo swala, nikamtumia details akaniambia nitafuatilia, lakini mpaka sasa hivi sijajua nini kinaendelea. Ni huyu hapa na picha yake hapa, hana kiungo. Na kama unavyojua wenzetu wa Arusha, mwanamke ndo huwa anatafuta, mwanamke ndo huwa analisha watoto. Atalisha watoto kwa namna gani? Bega alifanyi kazi, alikatwa hapa na hapa. Tulirusha kwenye IOTV, kwenye Kusaga, alilazwa Seliani Hospital kwa wale ambao walifuatilia. Lakini mpaka leo hamna kitu, hana haki na ni mnyonge, hana namna. Na wale watu walimfuata pale pale wakamchukulia ng'ombe wake mdogo, wakamwambia kwamba sisi tulikusaidia kukutibu, kwa hiyo sisi tunamchukua huyu mnyama ili kulipia ile gharama yetu. Nikamwambia rudi kituo cha polisi, akanambia siwezi kufika. Lakini siku ile ukiwa Ngaramtoni pale alikuja, ila alirudishiwa nje. Akamwambia rudi rudi, tutakutafuta, tutakutafuta, rudi nenda. Hana namna ya kukufikia. Na juzi kale tukiwa na shehe mkono nilikwambia kuna kitu nataka je niongee na wewe, ndio hiki hapa. Nashughulika na hayo mambo kutoka BAKWATA ustawi wa jamii. Asante.
Hii kazi ngumu. Basi tufanye hivi. Kesho ni Jumanne.
Jumanne.
Tufanye hivi. Mkitoka hapa kwenye mkutano, Jumatano itakuwa tarehe ngapi? Aya. Jumatano tarehe 10. Ash. Tufanye hivi, tusaidiane. Tufanye Alhamisi saa 4. Watu wote mliohangaika na kesi za kulawiti na ubakaji ambazo mnajua hazijatolewa majibu na kesi haziendi mahakamani, kwa hiyo kesi zinachezeshwa tu hapo kwenye kituo, zinacheza cheza, naomba tukutane. Hebu tufanye operation moja ya kudili tu na hili jambo, si ndio jamani? Kwa sababu tukienda kesho tukakutana tukamwongeza nayo, inawezekana kuna watu wengine tukawaacha. Kwa hiyo mimi naomba kama tangazo, mwananchi aliyoko Arusha ana kesi ya ulawiti au ubakaji, hajui mwenendo uko wapi, imekwama wapi, nini kimetokea, anazungushwa, hakuna upelelezi uliokamilika, Alhamisi saa 4 pale ofisini kwetu. Ila mimi niite watu wa dawati la ukatili walioko kwenye jeshi letu la polisi, watu walioko maendeleo ya ustawi wa jamii, yani zile department zote zinazohusika kumlinda mtoto na mwanamke, hasa kwenye jambo hili la ukatili. Tukae wote afu tuone kwenye mfumo wetu wapi tuna changamoto. Yaani kwa nini leo mtu kama huyu mpaka aje kwenye mkutano huu? Kwa hiyo usingetokea mkutano tusingejua. Alafu tunapita tumenyonga tai kama hivi, unaitwa mheshimiwa wakati watu unaowaongoza wana maumivu. Haina maana. Na mimi itanisaidia kujua walioko kwenye timu ya utendaji nani mwenye changamoto, ili na mimi nishughulike na watu wetu. Unajua raha mlionayo nyinyi watu wa Arusha ni kwamba mimi nimekubali kubeba lawama za wavivu, wazembe na wala rushwa kwa niaba yenu. Yaani nyinyi hamtagombana nao. Kwa sababu kuna viongozi tunatofautiana, kuna viongozi wanataka kupendwa tu. Yaani kila akifika mahala watumishi wamuone ni mtu mzuri. Tena siku hizi wana lugha nzuri, wanasema, huyu ana mahusiano mazuri na wenzake. Mimi nakuaje na mahusiano mazuri na mwizi au mvivu ambaye anafanya mama kama huyo kabakwa, kavunjwa mkono, alafu hakuna kinachoendelea, nakuaje na mahusiano mazuri na huyo mtu? Sasa wako wanaotaka mahusiano wapendwe na kila mtu. Mimi wala hata ishanipenda Mungu kwanza, asingekuwa Mungu wala hata msingetaka hata hapa niwepo. Kwa swala hilo wala sina shida nalo, lakini msingi wake tu kwamba ukipata nafasi kuongea useme ukweli, kwa sababu ukweli ndio utatuweka huru. Tusimbebeshe mtu kitu ambacho hastahili na tusimnyime mtu haki yake. Mzee wa elimu, sogea hapo, kae na wenzako mkubaliane, kuna maswali ya kwako utakuja kuyajibu hapo. Afisa elimu wetu wa mkoa aliyetutumia mwakilishi wa michezo na utamaduni. Sasa hapo utanong'ona nong'ona ujue aliyoendelea, hatukwambii, au kama msaidizi wako ameshakwambia akutumie kwenye message hapo. Ikifika zamu yako unanyanyuka kutoa majibu. Dada, tuendelee.